Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na issue ambayo imetokea siku ya jana tarehe 14 mwezi March, ambayo ilikuwa ni birthday ya Harmonize. So ni kwamba wawili hawa bwana wametumiana ujumbe bila kusahau kwamba KAJALA alimfanyia surprise kubwa sana Harmonize, na pia vile vile Harmonize naye akamtoa out KAJALA pamoja na mwanae Paula. Lakini ukiachana hayo ni kwamba nitakusomea kitu gani wameandikiana kuonyeshana upendo kwa siku hiyo ya kuzaliwa kwa Harmonize, lakini pia vile vile nitakuletea kitu kingine kipya ambacho kimetokea. Ni kwamba mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika, huyu hapa si mwingine anafahamika kwa jina la Davido Adeleke. Bwana Davido naye pia kumbe ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia kwa karibu sana Harmonize, na pia vile vile anapenda na anasapoti baadhi ya vitu ambavyo Harmonize anafanya. Kwa mfano ni kwamba Davido bwana kuna kitu amekifanya siku ya leo ambapo wabongo wengi sana kimeinua taharuki kwa Watanzania wengi sana baada ya kuonekana kitu hicho kilichofanyika mtandaoni. So tukianza kwanza na jumbe au messages ambazo wametumiana kupitia kurasa zao za Instagram, tukianza kwa KAJALA, kwa sababu KAJALA ndiye kama vile styling wa hii show nzima, kwa sababu yeye ndiye aliandaa surprise party au surprise fulani hivi romantic kwa mpenzi wake Harmonize. Kwa hiyo tumepita katika page ya KAJALA Masanja, ambapo KAJALA yeye bwana aliposti picha moja safi kabisa ya Harmonize, kisha akaandika hivi: "You are my rock and you are always rocking. Boy, let's go party for your birthday. Happy birthday life partner, na kupenda kinoma." Akaweka pale emoji za makopa, makisi na vitu vingine kama hivyo, kisha akamtage Harmonize. Harmonize naye pia akaja akajibu kwa herufi kubwa kwamba life thing partner. Alafu akaweka naye pia emoji kama nne hivi za makopa kopa. So kitu ambacho ameandika hapa KAJALA kwa Kiswahili ni kwamba wewe ndiye jiwe langu au mwamba wangu, yani wewe ndiye mwamba wangu na siku zote tunafanya vizuri, yani we are rocking, kama vile tunafanya vizuri. Alafu kisha akaandika kwamba boy, twende tukapati kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa, twende tufanye sherehe au tusherekee siku yako ya kuzaliwa. Pia akaandika kwamba heri ya kuzaliwa partner, na kupenda kinoma. So hicho huo ulikuwa ujumbe wa KAJALA baada ya kuposti picha ya Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile Harmonize na yeye pia aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia akiwa yuko pamoja na KAJALA alipiga picha fulani hivi kali sana, KAJALA akiwa amevaa gauni zuri kabisa la jekundu, Harmonize naye pia akiwa amevaa koti fulani hivi jekundu likiwa lina kola nyeusi, shati jeupe, bow tie, akiwa amevaa na bow tie nyeusi, bila kusahau alivaa kiatu cheusi na suruali nyeusi. Ilikuwa ni classic photo fulani hivi, wamependeza sana, ambapo aliziambatanisha takriban tatu hivi. Lakini ujumbe ambao yeye Harmonize pia alikuwa ameandika kwa siku yake hiyo ya kuzaliwa, aliandika kwamba "Thank you God for this birthday cake", akiwa anamaanisha kwamba nashukuru Mungu kwa hii keki ya birthday, afu kisha akamtagi KAJALA. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba ukiachana na hizo posti ambazo wametumiana wenyewe kama mtu na mpenzi wake, kuna kitu ambacho kimehappen ambapo ndo hicho nilitaka kuzungumzia katika update hii ya leo. Ni kwamba mmoja kati ya wasanii wazuri tu kutokea pande za Nigeria, huyu hapa ni Davido. Davido bwana, kumbe ni shabiki wa Harmonize, kwa sababu au ni mtu tuseme, tunaweza tusema sio shabiki au ni mtu ambaye anamfuatilia Harmonize kwa karibu, kwa sababu hilo limejidhihirisha baada ya kuona kwamba Davido amelike posti ya Harmonize ambayo ameiposti, Davido amekuja kuilike. So kitu hicho bwana ni kwamba kimewakosha Watanzania wengi sana, ambapo kama sasa hivi ukipita katika page nyingi sana za udaku au page nyingi sana kule Instagram utakuta kuna hiyo posti ambayo inaonyesha kwamba Davido amelike posti ya Harmonize. So ni kwamba Watu wameandika kwamba Davido naye kumbe anaonekana kumbe kapagawa na hizi picha za Harmonize, so mpaka amelike. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya Davido kulike picha za Harmonize siku ile ya birthday, baada ya kuposti Harmonize akiwa yuko na Kajala akiwa amevaa hizo suti, akiwa Harmonize amevaa suti nyekundu pamoja na Kajala naye alivaa gauni jekundu. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Duna Zaji 23 amesema kwamba mbona kawaida Davido ana like mpaka picha za Tiffah. Baddest 91 amesema kwamba kuacha Mondi, kwa nini hujiulizi Davido kamfollow Konde na sio kina Rayvanny? Jiulize alafu unipe jibu nao. Kwa hiyo inasemekana pia vile kumbe inasemekana pia vile vile ni kwamba Davido bwana inasemekana kwamba Davido bwana amemfollow Diamond Platnumz na pia vile vile amemfollow Harmonize, lakini hajawafollow hao wasanii wengine, amewafollow hao kwa upande ule wa wasanii ambao walikuwepo katika waliopo au walikuwepo katika management ya Wasafi. Grace Sarkiki amesema kwamba picha nzuri sana hizi, sema kwa K nilishakula block, yani akiwa anamaanisha kwamba yeye yani kwa Kajala alishablokiwa. So ila amesupport na kusema kwamba picha ni kali. Yeah, of course picha ziko vizuri. DJ Designer amesema kwamba sio kila anayelike picha kaipenda, wengine inatokea tu sababu tushazoea kulike. Unajikuta mtu kaposti msiba, watu wanagonga like, inamaanisha msiba mzuri, ama hiyo ni mazoea tu bro. Davido hata hajajua kama kalike hiyo picha, na kama anajua mimi ameandika kwamba mimi nitajisaidia kuanzia da mpaka kama amejua basi mimi nitajisaidia kuanzia da mpaka Lagos. Huyu hapa mtu mwingine anaitwa official, huyu hapa ni official Leli Bariki amesema kwamba mimi ninachojiuliza, kwani lazima Kajala aonyeshe mapaja? Ameuliza hilo swali kwamba katika ile picha inaonekana kwamba Kajala alikuwa ameonyesha mapaja, yani mapaja yako wazi. Huyu hapa mwingine anaitwa Kitenge Maulid 01 amesema kwamba huyo ni Rayvanny kabadilika jina. Huyu hapa anaitwa Tuti Kiati amesema kwamba hatari na nusu, na ndio maana timu pinzani wanateseka, ila riziki mgawaji ni Mungu, hata binadamu akikuchukia. Watu wengi walijua kwamba Hamo atafulia, lakini wapi. Daniel 99 amesema kwamba wabongo wa shamba hatari. Sasa like ya Davido mnaona kama vile kalaiki mtu kama kalaiki Mtume Petro au? Ameuliza hivyo. Na kuna mtu mwingine hapa anaitwa Pretty Mary amesema, huyu hapa ni Pretty Mary underscore 98, Pretty Mary double underscore 98 amesema kwamba zinavutia, mtu lazima ulike tu. Huyu hapa anaitwa Am Sunday amesema kwamba asipagawe mchezo, picha, hata kama una njaa ukiona tu unahisi kushiba. So hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameona hiyo issue ya kwamba siku ya birthday ya Harmonize baada ya kuposti picha akiwa na Kajala, Davido kaja kadondosha like pale. Kwa hiyo watu wamekuwa na taharuki na kuzungumzia swala hilo, maoni yao yamekuwa ndo hayo hapo niliyokusomea. Na wewe pia unazungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.